Mkuu wa Mkoa wa Tanga Balozi Batilda Burian ametoa miezi 2 kwa makampuni yote yanayohifadhi kemikali inayotumika kulipua miamba migodini, ammonium nitrate, katika maghala ya bandari ya Tanga kuzitoa ili kupelekwa kwenye maeneo muhimu kwa ajili ya uhifadhi. Mkuu wa mkoa amesema hayo katika warsha iliyoandaliwa na kampuni ya SAS Logistics Limited yenye lengo la kutoa mafunzo kwa jamii ili kuweza kufahamu bidhaa gani inayopita kwenye bandari ya Tanga inayosafirishwa kwenda migodini, hususan migodi ya Tanzania, Zambia pamoja na Kongo. Kwa upande wake, Salim Seif ambaye yeye ni mkurugenzi mkuu wa kampuni ya SAS Logistics Limited amesema kuwa dhumuni la warsha hiyo ni kutoa mafunzo ili jamii ifahamu ni bidhaa gani inayopita kwenye bandari ya Tanga inayosafirishwa kwenda migodini kwa upande wa nchi ya Zambia na Kongo, na kubainisha kuwa kemikali hiyo ikitumika vibaya inaweza kuleta madhara makubwa kwa jamii.
Niaba ya serikali napenda kuhakikishia uongozi wa kampuni ya SAS Logistics na kampuni zote katika mkoa kwamba serikali chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, ambaye kwa hakika ameendelea kufanya shughuli nyingi za kuongeza maendeleo, itaendelea kushirikiana na kampuni zote kuziwezesha au kuziwekea mazingira rafiki na wezeshi ili kufanya kazi zao vizuri. Na hili pia limeshuhudiwa hasa katika kuweza kutoa uelewa wa pamoja, lakini ushirikiano katika mambo mbalimbali. Naomba pia niseme tu kwamba takwimu zinaonyesha kumekuwepo pia na visa vingi vya milipuko inayotokana na kemikali ya ammonia katika sehemu mbalimbali duniani, ambapo kwa hakika zinasababishwa na uhifadhi na usimamizi holela wa kemikali hiyo. Hivyo basi, kama mkoa tutaendelea kusimamia swala hili, na mimi nilielekeza na wenzangu wa bandari mkoa, wale wote wanaohifadhi kemikali hii kwenye warehouse zilizoko bandarini, tuhakikishe tuliwapa mpaka mwezi wa 10, tuhakikishe zimetolewa zote, ili basi kemikali hii ikija moja kwa moja zinasafirishwa kuwekwa katika maeneo ya uhifadhi. Lakini vile vile tuendelee kuhakikisha tunasimamia kuanzia kemikali inaposhushwa. Tunajua zinakuja zimejazwa kwenye makonteina. Wakati wa upakuaji zinakuwa hazijafungwa kwenye mifuko. Kwa hivyo wakati wa upakuaji kunakuwa na nitrogen, ammonium nitrogen au sulfur, hasa sulfur. Sulfur kuna spillage nyingi pale kwenye bandari. Na tukumbuke bandari ya Tanga tumepewa jukumu la kusafirisha mazao ya chakula ya kilimo. Sasa tukibeba mizigo ya watu ya mazao ya chakula ikatokea imefika kwenye eneo destination inayotakiwa kupelekwa, kuna trace ya sulfur au ammonia, na hii trace ni hata ile harufu tu inatosha kabisa kurudishwa consignment nzima. Kwa hivyo mnalolifanya SAS Logistics ni kazi ambayo sisi serikali tulitakiwa tuifanye, lakini mmetusaidia, tunawashukuru sana.
Dhumuni kubwa ni kwa sababu ya warsha hii ya leo ni kwa sababu ya kutoa mafunzo ili watu wajue bidhaa gani inayopita kwenye bandari ya Tanga tunayosafirisha kupeleka migodini, hususan na migodi ya Tanzania pamoja na migodi ya upande wa Zambia na Kongo. Hii kemikali ni kemikali ya upande wa kulipuka, ya upande kulipua. Wanaitumia kwenye migodi kwenye kupasua miamba. So ni kemikali ambayo ni muhimu sana kwenye uchumi wa nchi kwa sababu bila hiyo then hatuwezi kufanya mining activities, yani kwenye kutoa dhahabu zilizokuwa ziko chini. So kwa sababu ya kufanya nature yake ya kulipuka, ikitumika vibaya inaweza ikafanya madhara makubwa. So ni bora kwa sababu tunahitaji tupeni mafunzo tusipate hizi hatarishi karibu na kwetu sisi, lakini tuwe tunaufikisha mzigo kwenye sehemu stahiki kwa usalama zaidi. Mafunzo hayakuanzia hapa, mafunzo yameanzia kwa madereva wetu, lakini tukaona isitoshe. Madereva wa kampuni ya SAS walishajua, walishafunzwa kwa miaka mingi na wanapita through GCLA, NIT kote huko. Lakini tukaona kwa sababu tumeanza kutumia bandari ya Tanga, watu wengi wa upande wa bandari ya Tanga walikuwa hawalijui hili jambo. Tukaona ni bora tuje tuchukue wadau wote waliokuwa wako Tanga Wapate ufahamu, yani wapate kujua zaidi na uelewa zaidi wa hii kemikali na jinsi gani ya kuzuia tusipate maafa.
Tukiagiza tunaagiza bulk, tunakuja na meli nzima ya mzigo. Unakuta saa zingine ni tani 6,000, tani 6,000 point, tani 5,000 bulk quantity. Kwa hiyo kiukweli kampuni yetu sisi kwenye swala la ammonium nitrate, kipaumbele chetu, yani slogan yetu cha kwanza ni usalama kwa raia. Apart from mambo mengine yoyote, lakini kila mtu anatakiwa arudi nyumbani akiwa salama. Kwa hiyo kwetu sisi, nikiwa kama Orica na waagizaji, tumefurahia hii semina, tumefurahia sana. Mimi kama mimi, kwa sababu tumehudhuria session nyingi za kujifunza, kuna vitu vingi nilikuwa navijua, lakini nimekuwa so much impressed kwamba kuona kwamba watu wengi wamefurahia, hata watu ambao wako kwenye senior level wengine wameadmit kwamba tulikuwa hatujui, kumbe consequences za huu mzigo tukifanya hivi na hivi ni hivi. Kwa hiyo unaona kwamba awareness ilikuwa proper kama vile ilivyokuwa planned. Kwa hiyo niseme hongera sana kwa SAS kwa kufanya hichi kitu ni kikubwa, na hiki ndo tunachokitaka. As much as we do business in the country na tunapata faida, lakini watu wetu kwanza pia tunatamani, pamoja na kwamba nchi inaingiza mapato, lakini watu wetu wawe salama.
Hii imekuwa ni muhimu sana kwetu sisi, kwani tumejifunza ni namna gani ammonia sodium nitrate inaweza ikalipuka inapokutana na vitu ambavyo vinasababisha milipuko. Sisi kama wamiliki na wahudumu wa viwanja vya ndege, nikiwa kama namwakilisha mkurugenzi mkuu hapa Tanga, tumepata nafasi nzuri, kwani sisi ni majirani wa maghala au haya ma storage facility ambayo yanahusika na usimikaji wa mbolea hii. Hawa wenzetu ni majirani zetu sana. Kwa hiyo semina hii imetusaidia pia sisi kuweza kujiweka vizuri endapo inatokea tatizo lolote kwenye maeneo ambayo ni jirani, na tumepata mafunzo ni madhara gani ambayo yanaweza yakapatikana. Kwa hiyo ninawashukuru sana mkurugenzi mkuu wa SAS Logistic kwa kuweza kutukutanisha pamoja na makampuni mengine pamoja na taasisi nyingine za kiserikali. Imetusaidia pia kuongeza wigo wa kufahamiana na wadau wanaotumia viwanja vya ndege.